Nyingi tunapoenda katika adhimisho la misa takatifu au tukiwa tunasali, tunaanzaje? Kwa ishara, tunasemaje? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu padre anatusalimia kwa ile salamu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi.
Neema na upendo na ushirika. Halafu mwisho wa adhimisho la misa takatifu, padre anatuaga na anabariki sisi sote kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa baraka hiyo tunaagwa, tunaenda kwa amani. Tunajua kwamba tunapobatizwa, padre anapomiminia yule mbatizo wa maji au yule mhudumu anayebatiza anasema fulani na kubatiza kwa jina la
Baba na Mwana
na la Roho Mtakatifu. Katika maadhimisho ya sakramenti pia tunasikia hayo. Kumbe mara nyingi tumezoea kusikia hivyo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo tunaadhimisha hilo fumbo tunalolisema na kusali na kulikiri kila siku. Na tunajua katika ile kanuni ya imani, tunapokiri imani yetu, tunakiri na tunasadiki kwa Mungu mmoja, tunasadiki kwa Bwana wetu Yesu Kristo na tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kweli ndugu zangu, leo tunasherehekea fumbo la Utatu Mtakatifu. Tukiamua kulielewa fumbo hili kwa mantiki ya kawaida ya ulimwengu huu au kwa mantiki ya kihesabu au ya kifalsafa, tukaamua kulielewa kinagaubaga, pengine tutachoka sana. Lakini tukimruhusu Mungu mwenyewe akatufundisha na kutufunulia juu ya fumbo hili, nasi tukautegemea mwanga wa Roho Mtakatifu katika kulielewa, tutalielewa pasi na shaka. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, tumezoea kulisikia fumbo hili mara nyingi na sasa tunalitafakari. Na watu wengi wamejaribu kulitafakari na kulielewa fumbo hili linamaanisha nini? Kwa sababu mantiki ya hesabu inatuambia ukichukua moja, ukiweka na moja, ukaweka na moja nyingine, unapata ngapi? Tatu. Watoto ndivyo wanavyofundishwa hata wakiwa mashuleni wakihesabu. Lakini kwa ajili ya Dominika ya leo tunajifunza kwamba ukichukua moja ukaongeza na moja na moja nyingine unapata ngapi? Unapata ngapi? Lakini kwa leo unapata. Ndio maana nikasema kwa mantiki ya hesabu pengine hatutaelewa kinagaubaga kwamba Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni nani? Kwa hiyo hawa ni miungu wangapi? Kweli? Kwa hiyo hawa ni miungu wangapi? Mungu mmoja. Msije mkachanganya mambo hapo. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini hawa ni miungu wangapi? Mmoja. Sio miungu wengi bali ni Mungu mmoja. Ndio tunayojifunza leo kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu katika Mungu mmoja. Na wengi wakajaribu kulielewa fumbo hili kwa akili za kibinadamu. Mara nyingi katika Dominika ya leo tutasikia ile simulizi ya Mtakatifu Agustino. Agustino akiwa katika tafakari yake, tunaambiwa katika simulizi, akitembea katika ufukwe akitafakari juu ya hili jambo, pengine baada ya kusikia mahubiri ya Utatu Mtakatifu, Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, akawa anatafakari kwa kina kwa mantiki ya kibinadamu na falsafa aliyokuwa nayo na ya kimahesabu, akataka elewe fumbo hili kinagaubaga kwamba 1 2 3 iwe moja au iwe tatu inakuwaje? Akatamani kuelewa. Akiwa katika fukwe akitembea hapa na pale, akamkuta mtoto amechimba shimo pale pembeni ya fukwe. Na huyu mtoto alichokuwa anajaribu kukifanya ni kuchota maji yaliyokuwa kule baharini ayajaze katika lile shimo au kile kishimo ambacho huyu mtoto alikichimba. Agustino akamwangalia yule kijana, yule mtoto alichokuwa anafanya, akasema huyu ni mtoto ambaye hajafundishwa vizuri, kwa sababu anaharibu muda wake, anakuja hapa kwenye fukwe, anaamua kuchota maji baharini, anaamua kujaza kwenye hili shimo ambalo amelichimba.
Ninyi mnaona yule mtoto angefanikiwa? Angefanikiwa au hangefanikiwa kuhamisha maji ya baharini kuyajaza kwenye shimo alilochimba? Au kwa maana yetu, kwa mazingira yetu, kuhamisha maji ziwani, kule ziwani aweke kwenye shimo dogo ambalo alichimba. Ninyi mnafikiri ingewezekana? Haiwezekani. Basi Agustino na hivyo akamshangaa, akasema, mtoto, unachofanya hakiwezekani. Tunaambiwa katika simulizi kwamba yule mtoto akamwambia Agustino, na wewe unachojaribu kukifanya pia hakiwezekani, kwamba kwa kichwa chako kidogo na kwa maarifa yako unataka uelewe undani na kinagaubaga juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Unachotaka kukifanya wewe na ninachotaka kukifanya mimi havina tofauti. Tunaambiwa kwamba Agustino akaondoka taratibu, akienda akiwa anatafakari, akajua kwamba ni Mungu mwenyewe alitaka kumfundisha kwamba kama Mungu Roho Mtakatifu hata kufundisha juu ya fumbo hili, pengine hautalielewa kwa akili zako mwenyewe. Na sisi tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu, na hasa katika adhimisho hili na katika imani yetu, atufundishe juu ya hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Wengine watasema na kutuuliza mara nyingi kama ilivyo kawaida, wakatuuliza, kwani ninyi mnaabudu msichokijua? Wanasema, mbona leo mnasherehekea Utatu Mtakatifu? Kwani hebu tuoneshe Utatu Mtakatifu imeandikwa wapi katika Biblia? Tumsifu Yesu Kristo. Ninyi mmewahi kuona neno Utatu Mtakatifu katika Biblia? Mmewahi kuona? Mimi sijawahi kuona imeandikwa Utatu Mtakatifu katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, walau haipo. Lakini je, hiyo inamaanisha kwamba sisi tusiadhimishe fumbo hili kwa sababu halijaandikwa hili neno kwenye Biblia? Hapana. Unajua, katika kanisa tunafundishwa na neno la Mungu, tunafundishwa na mama kanisa katika mapokeo yake, lakini zaidi tunafundishwa na mafundisho ya mama kanisa katika mafundisho msingi ya mababa wa kanisa, yaani walimu wale wa kanisa kama tunavyowatambua kama magisterium ya kanisa, na wenyewe wanatufundisha mambo haya matatu. Kwa hayo tunapata mafundisho yetu. Kumbe kwamba Utatu Mtakatifu neno hili halipo kwenye Biblia haimaanishi kwamba tusilitafakari na wala tusilisherehekee fumbo hili. Inamaanisha nini? Tuweze kutazama maandiko matakatifu, tuone ni wapi ambapo hili fumbo limefumbuliwa, ili ikatupa mwanga wa kuelewa juu ya fumbo hili. Ndugu zangu, tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tukisoma kuanzia aya 27, Mwenyezi Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lugha iliyotumika hapa ni wingi, na tumfanye. Tunaanza kujiuliza toka tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaposikia na tumfanye mtu, Mungu alikuwa anamwambia nani na tumfanye mtu? Kwa sababu hakuna aliyekuwa ameumbwa, si ndio? Hakuna chochote. Na tumfanye mtu, Mungu anamwambia nani? Ni kiashiria kinachoanza kutuelekeza na kutufundisha juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu, juu ya uwepo wa Mungu katika nafsi ya mwana. Na baadhi ya wataalamu wa maandiko wanatufundisha na kutueleza vizuri juu ya kauli hiyo Mungu anayetoa na tumfanye mtu. Wanatufundisha kwamba anayesema na tumfanye mtu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na anachotamka ili kumfanya mtu, anatamka neno na tumfanye, yaani logos. Anaposema na tumfanye, tunaweza tukaelewa hilo kama neno. Tukija mbele katika Injili ya Yohane, tumesikia hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Kumbe Mungu anasema na tumfanye mtu kwa kutumia nini? Neno. Tunaweza tukaelewa neno kama mwana wa Mungu, na anafanya hayo katika upendo wa Baba na Mwana, upendo unaomuunganisha Mungu Baba na Mungu Mwana. Maanake tunaambiwa katika mafundisho na tunavyofundishwa kama watoto wa utoto, wale wanaosoma mafundisho kwamba Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ni Mungu halisi sawa na Baba na Mwana, ni upendo kati ya Baba na Mwana. Kumbe upendo kati ya Baba na Mwana umekuwapo toka mwanzo. Lakini tunaendelea kutafakari juu ya fumbo hilo, na tukifika katika Agano Jipya tunaweza tukalielewa kinagaubaga fumbo hili ambalo limeanza kufumbuliwa toka mwanzo, kwa sababu malaika Gabrieli Anapopeleka ujumbe kwa Maria juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi, tunaona waziwazi juu ya uwepo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii tunaipata katika Injili ya Mathayo. Ni nani anayemtuma malaika Gabrieli? Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani anayemtuma malaika Gabrieli? Ni Mungu Baba. Ni Mungu Baba. Anamtuma malaika Gabrieli atume, apeleke ujumbe kwa nani? Kwa nani? Mbona mnasema bila kujiamini? Ni Mungu Baba anamtuma malaika Gabrieli apeleke ujumbe wapi? Kwa Bikira Maria. Anapeleka ujumbe gani? Kwamba mama Bikira Maria atakuwa ambaye ndio hiyo nafsi ya pili ya nani? Nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Halafu anaambiwa kwamba hiyo mimba ataipata kwa uwezo wa nani? Kumbe Baba amepeleka ujumbe, na ujumbe huo ni juu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa mwana. Na hilo litawezekana kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Tunaanza kuelewa sasa uwepo wa Baba, uwepo wa Mwana, uwepo wa Roho Mtakatifu. Tukisonga mbele katika hiyo Injili ya Mathayo, tukienda kwenye sura ya 3, kwenye ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye ubatizo wa nani? Bwana wetu Yesu Kristo anapobatizwa, sauti ya nani inasikika?
Sauti ya Baba.
Sauti ya inasemaje? Huyu ni mwanangu, msikieni. Nani anatokea katika hiyo sauti inapojitokeza? Roho Mtakatifu kwa mfano wa hua. Kumbe katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaona pia sauti ya Baba, manake Baba yupo, si ndio? Mwana ndiye anayebatizwa, manake Mwana yupo, na Roho Mtakatifu anatokea kwa mfano wa uwepo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio hilo fumbo tunaloliadhimisha leo. Ile Dominika ya kupaa Bwana tulisikia Injili pia kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 17. Walipewa agizo hawa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakaambiwa kwamba nendeni, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la nani? Na la nani? Na la nani? Na la Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu. Wanapewa mamlaka hawa wakabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo. Lakini tukisoma katika somo tulilolisikia, somo la kwanza leo, tunamsikia Paulo akiwaaga kwa ile salamu ya Utatu Mtakatifu. Amewaambia hawa Wakorinto anapowaaga kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu tunayosikia mara nyingi tunapofika katika adhimisho la misa takatifu kutoka kwa Mtakatifu Paulo anapoandikia Wakorinto. Haya yote katika maandiko matakatifu yanatufundisha juu ya uwepo wa Baba, juu ya uwepo wa Mwana na juu ya uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ndio hilo fumbo ambalo tunaliadhimisha katika siku hii ya leo, na tunamwomba Mungu mwenyewe aendelee kutufundisha ili tuelewe waziwazi juu ya fumbo hili. Baba ndiye aliyetuumba, Baba ndiye aliye, na Mwana alifanya nini? Na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatutakasa. Mbona mnasema kwa woga? Mmesahau katekesi? Baba ndiye aliye na Mwana na Roho Mtakatifu akatutakasa. Ni mambo yetu, ni mafundisho ya imani yetu, na sisi tuyaelewe waziwazi na tuyaseme bila woga. Ukiyaelewa unayasema bila woga. Tunaogopa ogopa. Baba ametuumba, Mwana ametukomboa, Roho Mtakatifu ametutakasa. Toka mwanzo wa ulimwengu, toka kuumbwa kwa ulimwengu, Mwenyezi Mungu alitupenda, tena akatupenda upeo, na akafurahi sana na kufurahishwa na uwepo wetu, na kwamba sisi tubaki katika pendo la Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya yeye kutuumba katika hali ya neema, mwanadamu akaanguka. Kumbe mwanzo tuliumbwa katika hali ya neema, lakini tukaanguka katika hali ya dhambi. Mungu hakupenda tubaki katika hiyo hali ya dhambi, alipenda atukomboe kutoka kwenye hiyo hali ya dhambi. Katika somo la kwanza tulilolisikia leo, Kutoka kwenye kitabu cha Kutoka tumesikia Musa alichokifanya na alipoenda mlimani na kufunuliwa juu ya hili jina la Bwana, kwamba Mwenyezi Mungu alitaja jina lake akasema, na baada ya kupita mbele yake akatangaza akasema, Bwana Bwana Mungu mwingi wa rehema, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Anamtazama mwanadamu yeye kama Mungu, Mungu mwenye rehema. Mwanadamu alianguka, lakini yeye anamhurumia. Somo hili tunalisoma baada ya kile ambacho kilitendeka Musa alipoenda mlimani. Walibaki wana wa Israeli na Haruni, wakatengeneza yule ng'ombe wa dhahabu, yule ng'ombe wa shaba, wakamwabudu, wakasema huyu ni Mungu wao. Musa amerudi akaona wamefanya kitu cha ajabu sana, akakasirika. Lakini Mungu anamwambia, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema, ni mwingi wa rehema na fadhili. Yeye anawapenda wanadamu na kamwe hawaachi. Na toka mwanzo safari ya ukombozi wa mwanadamu inaendelea mpaka kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wa wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Mungu alituumba katika hali ya neema. Baada ya kuanguka katika dhambi, safari ya ukombozi imeanza toka wana wa Israeli wameondolewa huko Misri na mpaka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu anatukomboa. Na baada ya huu ukombozi ametuahidi baada ya kuondoka kwake kwamba atamtuma nani? Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha na aendelee kututakasa. Baba aliyetuumba, Mwana anayetukomboa na Roho Mtakatifu anayetutakasa. Ndugu zangu katika Kristo, tujifunze nini kutokana na hili fumbo la Utatu Mtakatifu linalofumbuliwa hata katika maandiko matakatifu? Tunaona Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hakuna ushindani, wanafanya kazi pamoja, ni umoja usiogawanyika. Na sisi tujifunze kuenenda katika umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kuwa wamoja kutokana na hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Tufanye mambo yetu katika umoja, tufanye mambo yetu katika upendo. Ni fumbo la upendo katika familia zetu, mahali pa kazi, katika imani yetu, kwenye jumuiya, tuishi na kushikamana kwa upendo. Mara kadhaa upendo umepotea miongoni mwetu, hatuwezi kuvumiliana. Hata pale ambapo mmoja wetu amekosea, tunamkaripia kwa ukali na kumsahihisha kwa maneno makali pasipo na upendo. Sisi tulipokosea, Mwenyezi Mungu alisema yeye ni mwingi wa rehema. Na sisi tuende tukaishi katika familia zetu tukiakisi fumbo hili la Utatu Mtakatifu, tukiishi kama watu wenye upendo, watu waliojaa wingi wa neema, watu wenye rehema. Tuhurumiane, tuishi kwa upendo, tushikamane, tuishi kwa umoja katika familia zetu kama ulivyo Utatu Mtakatifu, kama alivyo baba, mama na watoto katika familia. Tuende tukazitengeneze familia zetu hivyo kwamba tunaakisi upendo uliopo katika Utatu Mtakatifu. Baba, mama na watoto washikamane katika umoja, wafanye mambo yao katika upendo. Mungu mwenyewe aendelee kutudumisha katika upendo. Tujifunze kutokana na hili fumbo la Utatu Mtakatifu, tuishi katika umoja na upendo. Yeye mwenyewe atustahilishe kwa neema zake tuweze kumuelewa katika huu Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tuweze kujifunza kutoka kwake.